Na katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo amehimiza utumizi wa teknolojia kusaidia katika vita dhidi ya silaha haramu zilizoko mikononi mwa wahalifu. Alikuwa akizungumza alipofungua warsha inayoleta pamoja wataalamu kutoka mataifa 15 barani Afrika kujadili mbinu bora za kukabiliana na silaha haramu. Omollo amesema kuwa kuna haja ya kubuni mikakati ya kuhakikisha silaha haramu zinaondolewa miongoni mwa wahalifu kama njia ya kupata amani katika bara la Afrika.
I believe that our success lies in the multifaceted approach that encompasses both preventive measures and robust enforcement mechanisms. We must continue to enhance border controls, strengthen our legal frameworks, and promote responsible arms transfers. Additionally, we must improve stockpile management and engage in comprehensive disarmament, demobilization, and reintegration programs, empowering individuals to lead peaceful and productive lives.
The illicit flows of arms is transnational issue requiring a united response in the regional level. To tackle this, we must improve our information sharing, networks, and intelligence gathering capacities. This is enshrined within the objective of the Nairobi Protocol, Article 2.
Ni siku ya 10 ya majadiliano kwenye kongamano la Umoja